Jinsi ya kutumia Facebook kutangaza biashara. Kuna njia nyingi sana za kuweza kutangaza biashara mtandaoni, na ikiwemo kuna mitandao ya kijamii tofauti tofauti, lakini pia kuna njia ya kuweza kutumia tovuti. Kuna mitandao ya kijamii kama vile Facebook, kuna Instagram ambayo pia kuna Twitter ambayo kwa sasa hivi inajulikana kama X, lakini pia kuna mitandao mingine kama Pinterest, lakini pia kuna mitandao mingine kama LinkedIn. Kote huko unaweza ukatumia majukwaa hayo kuweza kutangaza biashara yako mtandaoni. Lakini katika kutangaza biashara yako mtandaoni kuna vitu ambavyo utakuweza kuvizingatia. Sasa leo tutaangalia jinsi ya kuweza kutangaza biashara mtandaoni katika mtandao mmoja wa kijamii ambao ni Facebook. Sasa Facebook kiujumla mpaka sasa hivi ni miongoni mwa platform ambayo ina watumiaji wengi zaidi duniani, na mpaka sasa hivi kuna watu wengi kwa namna moja ama nyingine wao wanaichukulia poa Facebook kwa sababu ni kama ni mtandao fulani hivi wa kizamani. Lakini ukweli ni kwamba Facebook sio mtandao wa kizamani rafiki yangu. Ingawa ndio ina muda mrefu, lakini sio mtandao tu ambao wanatumia wazee, lakini pia sio mtandao tu ambao kwamba kuna umri watu ambao wana maisha ya hali ya chini sana, ndio maana wanakuwa wanaitumia. Kuna vitu vingi sana vya kuweza kuzingatia unapokuwa unatangaza biashara yako Facebook. Na miongoni mwa vitu hivyo, kwanza ni kuweza kuelewa lengo lako haswa, kwamba unakuwa na malengo gani unapoenda kutangaza biashara yako Facebook. Lengo lako la kwanza kutangaza biashara ni kwenda kupata wateja, kukuza biashara yako, kukuza ile brand yako, au kuweza kufanya ile biashara yako iweze kujulikana. Lazima uweze kuwa na yale malengo ya mwanzoni, kwa sababu kila biashara inakuwa na utaratibu wake, lakini pia kila biashara inakuwa na namna yake ya kuweza kuiendesha. Biashara sio kwamba inakuwa inaanza na jinsi unavyokuwa unaanza ndivyo ambavyo unavyokuwa tunapata matokeo makubwa kwa haraka. Hapana, kunakuwa na zile hatua, mtu anakuwa anaelewa kwa sasa hivi bwana, hatua niliyopo ni ile hatua ya kuweza kukusanya watu, kuweza kufahamu kile ambacho nakifanya. Lakini kuna ile hatua ambayo unafika unasema sasa tayari nishapata watu, kwa nataka sasa niweze kuwa convert au kuweza kuwashawishi kuweza kununua kile kitu na ambacho nakiuza. Lakini pia kwa upande mwingine pia unaweza kufikia stage ya kusema sasa tayari umekwisha kutengeneza watu, tayari umekwisha kufahamu, kwa unatafuta namna ya kuweza kuendelea kujenga ule ukaribu nao ili kuweza kuendelea kuwahudumia zaidi, lakini pia kuweza kuwatumia watu wao kuweza kukuletea wateja wengine zaidi. Kwa hiyo stage zote hizi hazitokei kwa siku moja. Yaani ukifikia stage unakuta mtu anakuwa anaanzisha biashara alafu unakuwa unawaza kwamba labda nikianzisha labda biashara yangu labda baada ya siku mbili siku tatu nitapata wateja wengi. Hapana rafiki yangu, biashara hii ndivyo. Biashara ni mchakato na kila hatua kunakuwa na vitu vya kuweza kuzingatia. Kwa hiyo katika upande wa Facebook pia hivyo hivyo, lazima uweze kujua kwamba naandaa naingia Facebook kuweza kufanya biashara, lakini pia naingia Facebook kuweza kufanya biashara ni kitu gani haswa ambacho naenda kukifanya mwanzoni haswa unapokuwa unaanza, kwa sababu kila hatua kunakuwa na namna yake. Sasa ile mwanzo unapokuwa unaanza baada ya kuweza kuelewa lile lengo lako, kwa maana mimi lengo langu ni kuweza kuhakikisha kwamba labda napata wateja, ikiwa na maana kwamba tayari umekwisha biashara yako tayari ipo, umekwisha kuijenga na umeimarisha, kwa hiyo unatafuta namna ya kuweza kuongeza ule wigo wa kuweza kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo hapo umefikia stage ya kuweza kutafuta wateja. Sasa katika stage ya kuweza kutafuta wateja, unapoingia Facebook kuna vitu vya kuweza kuzingatia. Kitu cha kwanza kuweza kuzingatia ni lazima uweze kuelewa huu mtandao jinsi unavyofanya kazi. Mtandao jinsi unavyofanya kazi umetengenezwa kwa namna tofauti. Na namna ya kwanza ni ile kwamba kunakuwa na accounts za aina tofauti tofauti. Kila kunakuwa na ile kuna personal profiles, lakini pia kunakuwa na professional mode account, lakini pia kunakuwa na Facebook business page. Sasa hizi account zote lazima uweze kuzielewa. Professional mode inakuwaje, hii personal account inakuwaje, lakini pia lazima uweze kuelewa ni kwa namna gani ambavyo Facebook business page inakuwa inafanya kazi. Sasa vitu vyote hivi huwezi kupata matokeo mazuri kama endapo haujapata nafasi ya kuweza kuzielewa vizuri na kwa utaratibu mzuri jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nitakuweza kukielewa ni kuweza kuhakikisha kwamba hizi aina za account zote unazifahamu na jinsi zinavyofanya kazi, kwa sababu ukiingia kichwa kichwa, mwisho wa siku unakuta unatumia njia na ambayo haitakiwi kuweza kutangaza biashara, na mwisho wa siku unakuja kujikuta haufikii yale malengo na ambayo wewe umejipangia. Sasa tukianza kuweza kuchambua hizi account moja moja, tukianza na ile account ya kawaida, kwa sababu ukiwa unaingia kufanya biashara mtandaoni, ukiwa unaanza kutumia mtandao wa Facebook lazima utafungua ile account ya kawaida. Sasa kuna hatua za kuweza kufungua hizi account za kawaida. Yaani usiingie tu kwamba umefungua account au hujaikamilisha kuweza kuifanyia setting zote, basi unaingia kuweza kuanza kutangaza biashara. Hapana, itafikia hatua na utakwama, kwa sababu kuna baadhi ya vitu na ambavyo vitahitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba profile yako inakuwa ipo kamili na ili iweze kufanya baadhi ya mambo katika mtandao huu wa Facebook. Kwa hiyo Unapoingia kutangaza biashara Facebook, katika kufungua profile ya account yako, ile account yako ya kawaida, lazima uweze kuhakikisha kwamba unatumia namba ya simu na email za kwako wewe mwenyewe binafsi. Usitumie namba ya simu ambayo unaona kabisa bwana, namba hii uwezekano wa kuweza kuitumia kwa muda mrefu hauna. Yaani tumia namba na ambayo unaweza kuweza kuitumia kwa muda mrefu na namba yako na ambayo unaitumia. Nasema hivi kwa sababu unakuta wakati mwingine mtu anatengeneza account, baada ya kutengeneza account, baadaye account yake inakuja kupata matatizo. Account ikishapata matatizo, anashindwa namna ya kuweza kurudisha account yake. Kwa sababu gani? Unakuta namba ya simu kashapoteza, haja renew wakati mwingine, kwa unakuta namba yake tayari ishapotea na mwisho wa siku anapoteza account yake moja kwa moja. Sasa ili kuweza kuepukana na vitu kama hivi, lazima ufanye kitu na ambacho kitakuja kukusaidia kwa muda mrefu na ufanye maamuzi ambayo yatakusaidia wewe kuweza kusogea kwa muda mrefu. Sasa namba ya simu pamoja na email ya kwako ambayo ipo active ni kitu ambacho lazima uweze kukizingatia katika kufungua akaunti ya Facebook. Kwa hiyo ukishakuwa na email, ukishakuwa na namba ya simu ambayo unajua kabisa bwana, namba hii ndio nitakayoitumia, basi utaingia katika mtandao wa Facebook na kuanza kujisajili kwa kuandika jina lako na kuweza kujaza taarifa zingine za akaunti yako. Baada ya kuweza kujaza taarifa zingine za akaunti yako, utahitajika kuweza kuupload ile profile picture. Kwa hiyo utaweka pale profile picture, pia kama utakuwa na cover photo, cover photo ni ile ambayo inakaa nyuma. Kwa hiyo utaweka ile cover photo, lakini pia utaweka na hiyo Facebook profile picture. Ukishamaliza kuweza kuweka hiyo Facebook profile picture na hiyo cover account, baada hapo unaingia sasa kuweza kujaza zile taarifa za akaunti yako, ikiwa na maana kwamba utajaza kama sehemu unapoishi kwa sasa, lakini pia utajaza ile bio yako, yani kuweza kuweka maelezo mafupi kuhusiana na wewe. By the way, kuna vitu vyote utakuwa unaviona pale, vile vipengele vyote ambavyo unaweza ukajaza kwa wakati huo, jitahidi sana uweze kuvijaza kwa sababu vinachangia sana kuweza kuhakikisha kwamba akaunti yako inakuwa ipo kamili, na akaunti ambayo inakuwa kamili, tafsiri yake ni kwamba unakuwa na option ya kufanya vitu vingi sana kupitia akaunti hiyo. Hata zile pages na ambazo utazifungua, zile kurasa zako za biashara ambazo utazifungua katika kupitia hiyo akaunti yako, itakuwa rahisi zenyewe kuweza kudumu kwa sababu akaunti yako kwanza ipo salama na kila kitu kinakuwa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo baada ya kuweza kuangalia hiyo, kuweza kufungua account na vitu vya kuweza kuzingatia, basi tuweze kuingia katika kuweza kuangalia aina nyingine ya account ambazo zipo Facebook. Aina nyingine ya account ambayo ipo Facebook ni ile professional mode. Baada ya kuweza kufungua account yako ya kawaida, ile personal account, utakuwa na option ya kuweza kuibadilisha kuipeleka katika professional mode. Sasa katika hii professional mode kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuzingatia kiujumla, ikiwa na maana kwamba kuna namna ya kuweza kuibadilisha akaunti yako kutoka kwenye akaunti ya kawaida na kuweza kuipeleka katika professional mode. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo utakuweza kuvizingatia kiujumla ili kuweza kuhakikisha kwamba unapokuwa unabadilisha hii akaunti yako kutoka kwenye akaunti ya kawaida kwenda kwenye professional mode, lazima uweze kuelewa kwamba vitu gani vya kuweza kuzingatia. Kwa wewe na ambaye unahitaji kuweza kubadilishiwa akaunti yako kutoka kwenye akaunti ya kawaida kwenda kwenye professional mode, kama utahitaji usaidizi huo unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu ambazo zipo kwenye screen yako hapo. Kwa hiyo baada ya kuweza kubadilisha akaunti yako kwenda kwenye professional mode, hii akaunti yako itakuwa ni ile akaunti ya kawaida, lakini itakuwa katika muonekano wa page. Kwa hiyo katika muonekano huu wa page, wakati mwingine unakuta kama ni mfanyabiashara na ambaye ndo unaanza, unaweza ukaitumia hata hiyo hiyo akaunti yako ya kawaida bila kuhangaika tena kuingia kufungua Facebook page kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara yako. Na uzuri ni kwamba ukitumia hii professional mode account unaweza kuweza kurusha matangazo ya kulipia, yani sponsored ads zile za Facebook. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwako wewe kuweza kutangaza ile biashara yako kupitia akaunti yako hiyo hiyo moja ambayo umeifungua. Baada ya kuweza kubadilisha akaunti yako kwenda kwenye professional mode, utakuwa na uwezo wa kuweza kujaza zile taarifa zako na ambazo ni muhimu kiujumla kama kawaida, kwa sababu kuna baadhi, baada ya kuweza kuupdate, kama kutakuwa na chochote kile ambacho kinatakiwa kuweza kuongezwa kwenye akaunti yako, basi jitahidi sana kuweza kuongeza hizo taarifa jinsi zinavyotakiwa na jinsi zinavyoonekana katika ukurasa wako. Baada ya kuweza kuangalia hiyo professional mode account, tutakuja kuangalia Facebook page. Kwa hiyo Facebook page hii mara nyingi inatumika kwa ajili ya biashara. Sasa hii sio tu kwa biashara za kuweza kuuza na kununua, wakati mwingine kuna kama unatoa huduma, unafanya biashara labda ya bidhaa, wote mnaweza mkatumia Facebook page kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara zenu mtandaoni. Kuna aina tofauti tofauti za Facebook pages, ikiwa na maana kwamba kama wewe unatumia page yako kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara, lazima uweze kuspecify kwamba mimi biashara yangu ni biashara aina gani. Je, kama ni huduma au labda kama ni organization na vitu vingine kama hivyo. Kunakuwa na setting nyingi sana za kuweza kukamilisha ili kuweza kuhakikisha kwamba page yako inakuwa imetengenezwa katika ile namna na ambayo Itakuwa inaendana na kile na ambacho unakifanya. Usitengeneze tu page ukafungua page kimradi then ukajaza jaza taarifa alafu baada hapo ukaachana nayo. Hapana, kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa unavikosa kama endapo haukamilishi vile vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba akaunti yako inakuwa imekamilika moja kwa moja. Kwa hiyo ukija katika Facebook page, hakikisha page yako majina yake umeweka jinsi inavyotakiwa, ikiwa na maana kwamba yale majina ya biashara yako na lazima yawe mafupi. Usiandike jina la biashara likawa refu kupita kiasi. Hakikisha jina lako la biashara ni fupi na linaeleweka. Vitu vya kuweza kuzingatia wakati wa kuweza kufungua Facebook page yako. Baada ya kuweza kuwa na akaunti yako na kuhakikisha kwamba akaunti yako umeiseti vizuri jinsi inavyotakiwa, na maanisha ile akaunti yako ya kawaida ya Facebook, na tayari umekwisha kujaza zile taarifa zote ambazo zinatakiwa, ni wakati sasa kuweza kufungua Facebook page. Sasa katika kufungua Facebook page kuna vitu vya kuweza kuzingatia. Kwanza lazima uwe umeandaa jina la biashara au jina la account ambayo unaenda kutumia katika hiyo page yako. Kwa hiyo ukishaandaa ile jina linaweza likawa ni kile na ambacho unakifanya au jina la brand yako, jina la biashara yako, ili mradi kwamba jinsi unavyoandika jina lako lile la page, lazima jina lako liwe linaonyesha kile na ambacho unakifanya. Kwa mfano ukipitia katika akaunti yangu, unaona kwamba katika Facebook page yangu kule Facebook ukitafuta Musabskilld Digital Marketing, unaweza ukaona nimeongezea neno digital marketing kwa sababu ni kitu na ambacho nakifanya, lakini ile Musabskilld nasema kama brand name ya kwangu. Kwa hiyo unaweza kuona wakati unakuwa unatengeneza page ya kawaida ya Facebook kwa ajili ya biashara, lazima uweze kujumuisha pia kuweza kuonyesha kile kitu ambacho unakifanya kupitia page yako. Yes, kwa hiyo kama unafanya biashara labda kama ya nguo, unafanya biashara labda ya kuweza masuala ya teknolojia na vitu vingine kama hivyo, lazima uweze kuhakikisha kwamba unaiandaa page yako au unakuja kuiandika jina la page yako katika ile namna na ambayo inakuwa inaendana na kile kitu na ambacho unakifanya. Hii inasaidia mtu tu kuweza kuona tu jina lako, basi moja kwa moja atakuwa anafahamu kitu gani ambacho unakifanya. Lakini pia inakuja kusaidia kwa upande mwingine wa masuala ya search engine optimization, ikiwa na maana kwamba mtu yote ambaye atakuwa anatafuta kile kitu na ambacho unakifanya au ile huduma moja kwa moja, kutokana na kwamba katika jina lako lile katika page yako umeweka kile kitu na ambacho yule mtu anakitafuta, basi moja kwa moja itakuwa rahisi page yako kuweza kupatikana na kuweza kuonyeshwa kwa mtu yule katika list ya zile pages na ambazo zitakuwa zinaonekana baada ya yeye kuweza kutafuta. By the way, unaweza ukaona wakati mwingine unaweza ukaenda Facebook kwenda kusearch kitu fulani. Unaposearch kitu fulani, kuna baadhi ya account zinaonekana. Ukijaribu kuchunguza zile account au zile pages au unakuta zile post ambazo zinaonekana, unaweza ukaona kuna yani yale maneno na ambayo umeyatumia kuweza kutafuta kitu hicho, zile account zinakuwa na yale maneno moja kwa moja. Kama ni posti, kama ni account, labda kama ni pages, zinakuwa na yale maneno tunaita kitaalam keywords au maneno muhimu yale ambayo mtumiaji anatafuta kwa ajili ya mtumiaji anatumia kutafuta kile kitu na ambacho anakitaka, either ni bidhaa au ni huduma. Kwa hiyo kwa wewe na ambao utahitaji kuweza kupata darasa kamili jinsi ya kuweza kufanya optimization au kuweza kuseti akaunti yako kwa kutumia utaalamu au kuweza kutumia mbinu ya SEO au search engine optimization, pia usisite kuweza kuwasiliana na sisi au kuendelea kufuatilia katika chaneli yetu, kwa sababu tutakuwa tunaendelea kuweza kuupdate na kuweza kuweka mafunzo mengine zaidi kuhusiana na mambo hayo. Pia utaandaa, baada ya kuweza kuandaa zile taarifa zako za kawaida katika kufungua page yako ya biashara, utaandaa pia na picture au profile picture pamoja na cover photo. Cover photo ni ile ambayo inakaa nyuma. Ukijaribu kuangalia pages nyingi unakuta kwa nyuma kunakuwa na cover photo, lakini pia kunakuwa na profile photo. Sasa profile photo inaweza ikawa ni logo yako au picha yako. Kama unafanya biashara labda biashara ni ya kwako, unaweza ukaweka picha yako kama hauna logo ya biashara, au kama una logo basi unaweza ukaweka logo yako moja kwa moja pale iweze kuonekana. Kama huna logo na upendelee kutumia picha yako, pia unaweza ukaweka picha ya bidhaa na ambazo unaziuza au picha ambayo inakuwa inaelezea ina maelezo kidogo kuhusiana na kile ambacho unakifanya, kiasi kwamba mtu tu akiweza kuiona basi atajua kwamba page hii inafanya kitu moja mbili tatu. Kwa hiyo kwa upande wa cover photo unaweza ukaweka sasa ile picha labda kama ni picha ya duka, picha ya bango ya kile ambacho unakifanya na picha hii. Usianzishe page alafu ukaiacha ili mradi, yaani kwamba tayari una page umeiweka pale ipo inaonekana, alafu ukaiacha tu ili mradi. Hapana, hakikisha page yako ukishaitengeneza unaipangilia jinsi inavyotakiwa kitaalamu. Sasa ukitaka kuweza kuelewa zaidi kuhusiana na hili, unaweza kututafuta kuweza kupata mafunzo haya ana kwa ana au kupitia simu au kupitia online WhatsApp au kupitia Zoom moja kwa moja. Lakini kitu cha msingi cha kuweza kuzingatia kiujumla ni kuweza kuhakikisha page yako unapokuwa unaitengeneza unaijaza kitaalamu na jinsi inavyotakiwa. Taarifa zote zinajazwa na unaitengeneza page kuendana na biashara yako. Usitengeneze page ili mradi, hapana. Tengeneza page ambayo inaendana na biashara yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii inasaidia algorithm kuweza kuelewa kwamba page hii inafanya kitu fulani, kwa hiyo itaipeleka au itaionyesha page yako kwa watu na ambao wanapendelea vitu vya aina hiyo au aina ya biashara na ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo kama unauza viatu ukaseti page yako kawaida kana kwamba ni page tu ya mtu tu ya kawaida yoyote ile, basi moja kwa moja page yako itaonyesha kwa kila mtu. Lakini ukiseti page yako katika namna ambayo inaendana na wafanyabiashara wa viatu, moja kwa moja algorithm itakuja kuelewa bwana, ni page hii inahusiana na kitu fulani, basi itakuja kuionyesha moja kwa moja kwa watu ambao wanatafuta huduma hiyo au bidhaa hiyo kwa wakati huo. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa unatengeneza page yako ya biashara. Hili ni jambo muhimu sana kuweza kuzingatia. Page yako iseti kitaalamu kuendana na aina ya biashara na ambayo unaifanya. Hii itakusaidia kuweza kupa matokeo mazuri, hata kuweza kuongeza idadi ya followers, idadi ya likes, lakini pia kuweza kusaidia kuweza kupatikana kiurahisi pale mtu anapokuwa anakutafuta na anapotafuta ile bidhaa au ile huduma ambayo unaitoa. Usianzishe page na kuweza kuiweka ili mradi. Baada ya kuweza kuelewa aina hizo tatu za account, ikiwa na maana kwamba unakuwa na ile account ya kawaida, alafu unakuwa na account ambayo ipo katika professional mode, alafu unakuwa na Facebook business page. Hizi account zote tatu zinakuwa na mchango mkubwa sana kuweza kukusaidia kuweza kufanya biashara mtandaoni. Baada ya kuweza kuelewa vitu vyote hivi, basi moja kwa moja unakuwa na wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba unapoingia kutangaza biashara yako Facebook, basi moja kwa moja tayari umekwisha kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara yako. Kitu cha kwanza ni kuweza kuandaa mazingira mazuri na kuweza kuwa na uelewa wa kutosha juu ya kile kitu na ambacho unaenda kukifanya. Ukiwa na uelewa wa kutosha, basi moja kwa moja tunachoenda kukifanya pia itakuwa rahisi kuweza kupata matokeo, kwa sababu unajua nini na ambacho unakifanya. Tofauti na mtu na ambaye unakuta unaingia unaanza, lakini hauna uelewa jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao husika, jinsi gani ya kuweza kuziseti hizo pages, jinsi gani ya kuweza, yaani unakuwa ni mtu na ambaye unakuwa unaingia kuweza kuanza kufanya kitu na ambacho haukielewi na hujui namna gani ambavyo kinafanya kazi. Sasa hii ni hatari sana kwa wewe mfanyabiashara, kama endapo una malengo ya muda mrefu kuweza kutangaza biashara yako Facebook. Baada ya kuweza kuseti page yako ya Facebook kwa ajili ya biashara, sasa ni wakati wa kuweza kuelewa ni njia gani ambazo unaweza ukazitumia kuweza kutangaza biashara Facebook. Na zipo njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia kiujumla, lakini nitakuonyesha njia nne na ambazo unaweza ukazitumia kuweza kutangaza biashara yako Facebook. Njia namba moja ni kuweza kupitia ile profile yako ya kawaida. Njia namba mbili ni kuweza kutumia page yako ya biashara. Njia namba tatu ni kuweza kutumia Facebook Marketplace. Njia namba nne ni kuweza kutumia magrupu yale ya Facebook. Kuna magrupu yale ambayo yanafanya kile na ambacho na wewe unakifanya. Kwa hiyo moja kwa moja ukijiunga kupitia magrupu yale, basi itakuwa rahisi wewe kuweza kutangaza biashara yako kwenye magrupu hayo. Sasa tukianza na hii njia ya kwanza ya kuweza kutumia Facebook profile yako ya kawaida, na kushauri kama endapo na kushauri kuweza kuibadilisha Facebook yako ya kawaida au ile account yako ya kawaida uipeleke kwenye professional mode. Ukipeleka kwenye professional mode inakuwa kama page. Tumekwisha kuielezea hii, kama endapo labda hujapata nafasi ya kuweza kutazama video za nyuma nilizoelezea jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo, basi unaweza kupitia katika chaneli yetu kuweza kuangalia na kuweza kutazama jinsi ya kuweza kufanya vitu hivyo na maelezo yake kamili. Sasa ukishabadilisha akaunti yako kutoka kwenye akaunti ya kawaida kwenda kwenye professional mode, basi moja kwa moja hapo utaweza kufanya matangazo ya sponsored, lakini pia utaweza kuweka matangazo yako ya kawaida ya biashara yako. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuweza kutumia Facebook page. Facebook page nimekwisha kuielezea pia namna ya kuweza kuitengeneza, namna ya kuweza kuiseti kitaalam na jinsi na vitu vya kuweza kuzingatia ili kuweza kupata matokeo mazuri katika akaunti yako. Kwa hiyo kupitia page yako unaweza ukatangaza biashara yako, pia unaweza ukafanya matangazo ya sponsored ads, pia unaweza uka-update chochote kile kuhusiana na biashara yako kupitia page yako. Sasa njia namba tatu ambayo nimeelezea ni kuweza kutumia Facebook Marketplace. Facebook Marketplace ni miongoni mwa sehemu ambapo sasa hivi kuna uwezekano wa kuweza kupata wateja wengi sana kupitia kipengele hicho. Ukiingia Facebook unakuwa na sehemu ya Facebook Marketplace. Pale unaweza ukalisti au kuweza kuorodhesha biashara zako pale, ukaweka biashara yako, maelezo yake, namba za simu pia ukaweka pale. Kadri ambavyo unapokuwa unaongeza idadi kubwa sana ya bidhaa au huduma zako, Ndivyo ambavyo unatengeneza mazingira ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo usichukulie poa sehemu ya marketplace, kwa sababu marketplace ni sehemu ambapo unaweza kupata wateja wengi sana. Kuna wafanyabiashara wengi sana na ambao sasa hivi wanatumia Facebook Marketplace kwa ajili ya kuweza kujitangaza. Yaani hii ni kama duka lako la mtandaoni. Sehemu nyingine ya kuweza kutangaza biashara yako Facebook ni kuweza kutumia magrupu ya Facebook. Ukiingia katika akaunti yako kunakuwa na yale magrupu ambayo yanafanya kile kitu na ambacho kinaendana na kile na ambacho unakifanya. Kwa hiyo itazame biashara yako, kisha ingia tafuta magrupu yale na ambayo yanafanya kile na ambacho kinaendana na kile na ambacho unakifanya. Au magrupu labda ya kutangaza biashara pia unaweza kuyatumia kwa ajili ya kuweza kutangazia biashara yako. Kwa hiyo ukishajiunga kwenye yale magrupu, moja kwa moja unakuwa na uwezo wa kuweza kushare matangazo ya biashara yako kupitia magrupu yale, na inakuwa ni njia rahisi ya kuweza kufikia watu wengi, kwa sababu unakuta group moja kama lina watu wengi, labda group lina watu labda 10,000, 15,000, 20,000, mpaka unakuta wakati mwingine kuna magrupu na watu 100,000 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo unakuta wewe unaweza ukaona, wewe unaweza ukawa una followers wachache, na pia ukitumia page yako kwa wakati huo unakuta page yako ina followers wachache, na yani kijumla unakuwa kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi kwa account yako ile ya kawaida unaweza kuweza kuwafikia watu wachache sana, lakini ukitumia ya magrupu ya Facebook moja kwa moja unakuwa na uwanja mpana wa kuweza kufikia watu wengi kiurahisi na ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo pendelea sana kuweza kufuatilia na kuweza kuchagua magrupu ambayo yatakuwa yanaendana na kile ambacho unakifanya na kuweza kuupdate biashara yako katika magrupu hayo kila siku. Kwa hiyo bidii katika kuposti biashara kupitia magrupu hayo ndio yatakayochangia kuweza kukupa matokeo mazuri. Usiposti leo ukaposti kesho alafu ukapumzika, hapana. Posti kila siku, posti kila siku, kwa sababu kadiri ambavyo unazidi kuposti kila siku ndivyo ambavyo unavyozidi kutengeneza mazingira ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Njia nyingine ya kuweza kutangaza biashara Facebook na ambayo inaweza kukuongezea ni njia ya kuweza kutumia matangazo ya kulipia, yani sponsored ads. Hii ni ile hali ya kwamba unakuwa sasa unatumia pesa kwa ajili ya kuweza kulipia matangazo. Kwa unakuwa una boost matangazo yako au una promote. Nikisema boost na promote kuna tofauti mkubwa sana ambao upo. Sasa madarasa haya ya Facebook Sponsored Ads wakati tunakuwa tunayafanya moja kwa moja. Kwa hiyo kama endapo wewe ni mtu ambaye unahitaji kuweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kufanya sponsored ads, kuweza kuwasiliana na kuweza kufanya utaratibu wa kuweza kuonana kama upo Dar es Salaam, lakini pia kama upo mkoani pia kuna uwezekano wa kuweza kuelekezana na kuweza kukufundisha jinsi gani ya kuweza kufanya sponsored ads kwa kutumia simu yako wewe mwenyewe popote ulipo. Kwa hiyo tunaweza kuwasiliana kupitia namba za simu hapo na kuweza kupata utaratibu mzima jinsi gani ya kuweza kupata mafunzo haya na kuweza kufanya matangazo ya kulipia. Kuendelea kujifunza zaidi jinsi ya kuweza kufanya biashara mtandaoni, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Musabskilld Digital Marketing Tanzania, lakini pia kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Musabskilld. Karibu sana.